Mtazamaji wa Global TV Online, exclusive interview na kaimu afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ezekiel Kamwaga. Hapa leo wamezindua app yao. Atupe maneno mafupi hasa nini kimewasukuma mpaka wamezindua hii app. Habari kwanza.
Asante sana, shukuru sana kuwa na watu wa Global TV leo.
Hongereni.
Asante, nashukuru.
Nini hasa ugumu au kilichowasukuma mpaka mkafungua app yenu ili wana Simba na wanachama waweze kupata exclusive kupitia app yenu?
Kwamba hakukuwa na ugumu. Huu ulikuwa ni uamuzi ambao ulifikiwa kutokana na mazingira ambayo dunia nayo sasa. Sasa hivi taarifa ni fedha. Taarifa ni ndio namna pekee ya kukutanisha watu. Na kwenye mwaka huu ukiangalia kulinganisha na miaka mingine mingi, timu nyingi zaidi duniani zimeingia kwenye kuwa na app kama hii ya Simba, kwa sababu mara baada ya matatizo ya ugonjwa wa corona kuingia ambako washabiki wakawa wengi uwanjani, vilabu vingi vikawa vinaangalia namna gani ya kufanya, hakuna mashindano, hakuna watu kwenda uwanjani, lakini unataka washabiki waendelee kujiona kama sehemu ya klabu, lakini waendelee kupata taarifa kila wakati. Kwa hiyo umuhimu na umashuhuri wa app ndio umeanzia hapo. Kwa hiyo na sisi Simba tumeingia katika hiyo dunia ya kuwa na namna ambayo washabiki wetu popote pale walipo, wawe kwenye uwanja wa mpira, wawe nje ya uwanja, wawe wanapata taarifa kana kwamba wako uwanjani au wako klabuni, wanasikiza kile kinachokipata. Kwa hiyo ni wakati wa maarifa, ni namna ya kwanza Simba itafaidika kwa kutoa taarifa kwa washabiki wake, lakini la pili ambalo ni muhimu zaidi, klabu ya Simba itaweza kuongeza kipato. Fikiria tu kwamba leo hii wakiingia watu 50,000, Simba inaweza kupata mpaka milioni 100 kwa mwezi mmoja. Lakini Simba tunaamini na mamilioni ya washabiki. Fikiria katika ukapata washabiki milioni 1, kila mmoja akatoa shilingi yake 2,000, Simba itakuwa timu ya tajiri sana. Kwa hiyo ni lazima utumie hizi fursa kuweza kuhakikisha unaongeza kipato cha klabu. Kwa hiyo na ugumu mwingine ulikuwa kwenye teknolojia, kwa sababu kuna timu Tanzania zilikuwa zimeingia kwenye utaratibu, lakini kupata kwa wakati mmoja simu za Android kwa maana ya Samsung, Tecno na nini, na simu zenye programu ya iOS ambao kwa maana ya iPhone. Kwenye iPhone kwa kunasumbua timu nyingi sana, lakini tumekuwa timu ya kwanza ambayo leo hii kwenye iOS na kwenye Android unapata. Kwa hiyo kama ugumu ulikuwa ni wa kwenye hiyo teknolojia kuiweka vizuri, na nimpongeze CEO wa klabu Barbara Gonzalez kwa sababu yeye ndo alisisitiza kwamba Simba haitafanya launching ya hii app bila kwanza kuwa na uhakika kwamba watu wa Android na watu wa iOS wote wanapata habari kwa wakati mmoja.
Hamna mpango wowote labda na kuingia makubaliano na TV yoyote? Tunazungumzia hizi mainstream ambazo zipo, hamna mpango huo?
Hapana, hatuna kwa sasa huo mpango, hakuna. Sasa hivi bado tuna focus kwenye Simba app na kuhakikisha mambo mengine yanakwenda vizuri. Kwa ofisi yangu sijapata taarifa yoyote kwamba kuna mazungumzo na TV yote kwa ajili ya kuingia kwenye makubaliano ya aina yote ile.
Unadhani mtakuwa hamjawanyima watu wengine kupata taarifa zenu?
Hapana, hatujawanyima kwa sababu Barcelona wana Barcelona app, lakini washabiki wa Barcelona, hamna mtu anayelalamika kwa Barcelona itoe habari. Manchester United wana Manchester app, lakini hakuna mtu mshabiki wa Manchester hata hapa Tanzania anayelalamika kwamba hapati habari za Manchester. Unapokuwa na app, kitu pekee ambacho anakipata shabiki ambaye au mtu ambaye amedownload ile app ni kupata taarifa mengine mapema kuliko watu wengine. Kwa mfano kwenye dunia ya mpira, waandishi wa habari huwa wanapewa lineup saa 1 kabla ya mechi. Angalau hiyo ni lazima, na lazima kwamba saa 1 angalau waandishi wa habari wajue kuna kila kitu. Unaweza ukaamua kwa waandishi wa habari ikabaki ile ile 1 hour kabla wanapata lineup, lakini ukasema ukidownload Simba app nitakupa lineup nusu saa kabla. Kwa hiyo anayetaka mwingine anataka kujua lineup saa 9 sawa, kama mechi saa 10, lakini kuna mwingine waka wake anataka kujua lineup masaa 2 kabla. Kwa hiyo hiyo namba, kwa hiyo hakuna mtu atakayekosa taarifa kwa sababu ya Simba kuwa na app. Watu wote watapata taarifa, lakini kuna wengine pengine watapata mapema kuliko wengine, na hiyo ndio biashara hapo ilipo. Biashara, taarifa ni biashara. Yes.
Leo mmesema baada ya mechi yenu ya kirafiki ambayo itachezwa saa 12 huko nchini Morocco, mtasema siku ya Simba Day. Swala ambalo mashabiki na wanachama wa Simba walikuwa wanajiuliza, safari hii hamna Simba Day, watu wakawa wanasema haipo, sijui imeahirishwa. Baada ya kuona upande wa watani zenu wa jadi wanaipromote siku yao, mkasema sisi siku yetu itakuwa kubwa kama wao.
Simba Day itakuwepo, tutaitangaza leo jioni. Tunasubiri kwanza mechi ya Morocco ndio tunataka kuipa nguvu kwenye app huko na kwenye social media platform zetu zingine. Mechi ikishamalizika ndio tutatoa sasa taarifa ya Simba Day. Kwa hiyo Simba Day ipo, siku ni nzuri, tarehe ni nzuri, na kwa kweli tunadhani mwaka huu tunakwenda kuwa na Simba Day kubwa, kwa sababu washabiki wa Simba walikuwa kama wameanza kuwa mbona tarehe 8 imepita, mbona ngapi hatuna Simba Day. Kwa hiyo sasa hivi Na baada ya kujua taarifa za timu ambayo iko huko iliko, washabiki wa Simba wana hamu sasa ya kujua kilichopo. Kwa hiyo nina matumaini kwamba tutakuwa na Simba Day nzuri na leo usiku tutatangaza siku ya Simba Day.
Unadhani kuondoka kwa aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara kumeshusha ile hamasa ya Simba Day?
Mimi wanapenda kuongelea watu ambao wanahusika na Simba. Mtu ambaye hayuko Simba siwezi kuongelea habari zake.
Aliwahi kuwepo na wanasema kwamba kwa sababu Simba Day sasa hivi haina amsha kwa sababu yeye hayupo.
Mimi siongelei mambo ambayo yanazungumzwa na watu wa Yanga au watu ambao hawana uhusiano na Simba. Mimi ukitaka habari za Simba, watu wa Simba, ukiniuliza na kujua, lakini mtu ambaye sio mwajiriwa wa Simba, hahusiki na Simba, siwezi kutoa comment kuhusu jambo lake lolote.
Na taarifa zozote kuhusiana na uzinduzi wa jezi?
Jezi tutazindua wakati wa wiki ya Simba, wakati tukishatangaza Simba Day, ile ratiba yote ndo wakati tutatangaza lini hasa tutazindua jezi mpya za timu ya soka ya Simba.
Hamjazindua jezi, lakini kuna baadhi ule utani wa jadi upo wa upande wa pili, nazungumzia Yanga, wanasema kwamba jezi yenu ina makorokoro. Wewe una lipi la kusema?
Huo ni utani wa jadi wa Simba na Yanga, ni jambo ambalo alikwepeki, tunataniana, lakini dunia nzima swala la timu kuwa na jezi inategemea idadi ya wadhamini. Kama mtu unakaa miaka 4 hujachukua kombe, mdhamini gani atakufuata? Lakini kama timu unachukua kombe miaka 4 mfululizo, lazima watu watakuja. Watu wakija ndio faida ya jezi. Kwa hiyo kwanza jezi za Simba sio kwamba zinao matangazo namna hiyo. Jezi zina matangazo jambo la kawaida. Labda kwa sababu ya utani ndio maana yanakuja ya maneno mengine, lakini kwa vyote vile mtu yeyote anaenda kutangaza biashara atatangaza timu ambayo inachukua ubingwa. Kama timu inachukua ubingwa haiwezi kupata matangazo na jezi zake zitakuwa zina matangazo.
Unajisikiaje au unawaambiaje watu ambao wanakufananisha wewe Kamwaga na Haji Manara?
Mimi sipendi kujifananisha na mtu ambaye yuko Yanga, kwa hiyo nadhani comment yoyote kuhusu jambo ambalo halihusiani na klabu ya soka ya Simba, leo sitoi comment ya jambo lolote, yani swali lolote kuhusiana na kitu ambacho hakihusiani na Simba Sports Club.
Kulikuwa na sintofahamu kwamba Ezekiel Kamwaga amejiuzulu katika klabu ya soka ya Simba. Wanasema kwamba kuna maneno chini chini, kuna ugomvi ambao unaendelea, ndio maana Ezekiel kuna hii situation imejitokeza.
Leo tunafanya interview nikiwa kaimu afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ilikuwa ni uvumi, ungekuwa ni habari ya kweli leo hapa angekuwepo mtu mwingine, lakini ile leo kuwa mimi nimefanya mkutano na niko na wewe hapa muda huu, maana yake ni kwamba mimi nashikilia nafasi na hizo zilikuwa ni fake news.
Ezekiel Kamwaga akitoka Simba atahamia upande wa pili?
Haliwezekani hilo jambo. Haliwezekani. Mimi nilikuwa Simba afisa habari, nikaondoka nikaenda kwenye magazeti, nikaitwa tena nikaambiwa kuna nafasi ya katibu mkuu kaimu, nikarudi nikafanya kazi nikaondoka. Sasa hivi nimeambiwa tena kuna nafasi ya kaimu afisa habari, nimekuja nimeondoka, sija kwenda timu nyingine yoyote. Jambo la hakika ni kwamba nikitoka kwenye Simba kwa maana ya ajira ya Simba, nitarudi kwenye vyombo vya habari ambako ndio huwa narudi mara kwa nitakuwa kwenye gazeti, nitafanya kazi kwenye taasisi za kimataifa au za kitaifa, na pia huwa nafanya kazi za utaalamu wa masuala ya habari na tafiti. Kwa hiyo option yangu nje ya Simba ni kufanya kazi zangu za taaluma ya uandishi wa habari, lakini kwenye maeneo ambayo nimezoeleka, kwenye magazeti, kwenye TV na kila kitu.
Unadhani kwa imani yako mtu ambaye alikuwa Simba akaenda Yanga, yani Simba kindaki kindaki ni shabiki kabisa na mwanachama, akaenda Yanga, kuna yani anaweza akafanya kazi vile vizuri kama ambavyo alikuwa Simba?
Sina comment kwenye hilo swali.
Cha kuondoa wasiwasi mashabiki na wanachama wa Simba kuelekea Simba Day.
Yes. La kwanza kwamba Simba Day ipo na itakuwa nzuri sana. Watu wajiandae, itakuwa mwezi ujao, timu inarudi wiki hii, itakwenda tena pre-season nyingine, watajiandaa, watakuwa wazuri zaidi, na bila shaka Simba tutakuwa na wiki nzuri sana ya Simba Week, kuna matukio mazuri sana tumeandaa. Kwa hiyo washabiki wa Simba, kama una uwezo wa kuweka shilingi 1000 moja kila siku kwa ajili ya Simba Day, weka. Wale ambao wako mbali wanahitaji nauli, wa save nauli zao, kwa sababu Simba Day mwaka huu itakuwa kiboko.
Mimi nikushukuru Ezekiel.
Asante sana, nashukuru sana kwa interview hii.